Mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa Alphonse Kusaga na hii ni Kusaga TV. Kutoka hapa Arusha tumetembea ofisi ya mwanaharakati wa haki za binadamu Odero Charles Odero. Hivi majuzi amepata umaarufu baada ya jina lake kutajwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya yeye kufungua kesi inayohusiana na masuala ya tozo ambayo ilipitishwa katika mwaka wa bajeti 21/22. Charles Odero tumekuja hapa kuzungumza naye. Odero, habari ya kwako?
Nzuri.
Uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu.
Odero, hebu tuambie, ulifungua kesi, tunajua sasa hivi iko mahakamani, kwa hiyo hatutaki sana kujadili haya ya mahakamani, lakini tunataka kufahamu nia yako ya dhati hasa ilikuwa ni nini katika hili?
Ya kesi yetu ya kimsingi ilikuwa ni kuomba mahakama iweze kupitia mchakato wa utungwaji wa kanuni za fedha ya mwaka 2021/22 ambayo ndo ilizaa kitu hicho ambacho sasa tunaita tozo kwenye miamala ya simu, kwamba ukituma kuna gharama za kuweza kutuma, kuna gharama za kuweza kutoa. Kwa hiyo ndio sasa baada ya kuona hivyo, sisi kama watu tunaohusika na masuala ya haki za binadamu na ambao tunaipenda zaidi serikali, kwa sababu ili iweze kubaki katika njia kuu, isiweze kwenda, yani isichepuke. Kwa hiyo kwa mapenzi ya, na hayo mahaba makubwa kwa serikali, tuliweza kwenda ili kuweza kuisaidia serikali iweze kubaki njia kuu.
Baada ya pale kulikuwa na malalamiko mengi sana katika mitandao, yakiwemo malalamiko hayo ya tozo. Lakini baadaye Mheshimiwa Rais akasema kwamba amesikia kilio cha Watanzania, kwa hiyo mawaziri wale anayehusika na masuala ya teknolojia na yule ambaye anahusika na masuala ya fedha ambaye ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, alisema wapitie ingalau kuweza kuangalia namna ya kufanya, na namna ya kufanya imeshafanyika. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9. Jana imetoka taarifa ambayo inaonyesha kwamba tozo zimepunguzwa kwa asilimia 30, lakini vile vile katika mitandao mingine ya simu basi wataangalia namna ya kupunguza. Hili nalo haliwezi likafanya kwamba bwana tayari tatizo lenu ile kesi ambayo imeshapelekwa imeshapatiwa ufumbuzi.
Sisi bado kesi yetu ilisikilizwa tarehe 23 ambapo ya mwezi wa 8, ambapo upande wa walalamikiwa hapa kwa maana ya waziri wa fedha na mipango pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali waliweka mapingamizi kwamba wakitaka kesi yetu itupiliwe mbali. Sasa baada ya mapambano ya hoja za kisheria hiyo tarehe 23, mahakama ikasema kwamba tutakutana tarehe 8 mwezi wa 7 kwa ajili ya maamuzi madogo, ruling Ya mwezi huu, yani kwa maana ya nafikiri Jumatano kama sijakosea, itakuwa sasa ndo maamuzi madogo kwenye hayo kushughulikia hayo mapingamizi.
ya mwezi huu sasa.
Sasa tunasubiri hayo maamuzi kwamba maamuzi mahakama itaamua nini kwenye hayo maamuzi madogo. Kwa hiyo wakiamua hivi, kwa watakachoamua ndicho ambacho sasa tutaona tunakwendaje hapo mbele.
Kwani ninyi ambacho mlikuwa mnaenda kukipinga ni nini? Ni kiwango cha fedha ama tozo?
No. Sisi ombi letu Mahakama Kuu ya Tanzania ni kuiomba hiyo mahakama ituruhusu kufungua sasa maombi ya kuomba mahakama ipitie, ifanye judicial review kwenye kanuni hizo za fedha za mwaka 2021/22 ambazo ndo zimezaa tozo. Kama je, mahakama iweze kuangazia kwamba hizo kanuni zilifuata, zina uhai wa kisheria, yani kwa maana kwamba zilifuata taratibu zote zinazotakikana katika mchakato mzima wa utungwaji au uundwaji wa sheria au kanuni husika.
Kwani kabla ya zile kanuni ambazo nyinyi ndizo mnazozipinga, kilipaswa kifanyike nini ili kuepuka hayo ambayo mmeendea mahakamani?
Kuna sheria, kanuni, utungwaji wake zina taratibu, kwa sababu sheria au kanuni ni kwa ajili ya watu. Sasa utaratibu wake upo.
Unaomuongoza kama ni kanuni, kanuni zinapata nguvu kutoka sheria mama, yani sheria ambayo imetungwa na bunge. Kwa kwenye sheria utakuta kuna sehemu labda kwamba waziri amepewa mamlaka ya kutunga kanuni, kwa sababu utekelezwaji wa sheria yoyote lazima utungie kanuni, ili kanuni sasa ndo inaelekeza. Sheria inatoa kwa mapana yake, kanuni sasa ndo zinaelekeza kwamba hiki kifanyike hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwenye utungaji wa kanuni kama ambavyo iko kwenye sheria, lazima kuna ushirikishwaji wa wadau. Kwa nini unawashirikisha wadau? Kwa sababu sheria au kanuni sio ya kwako wewe unayetunga. Unatunga sheria kwa ajili ya mwafaka wa watu wote, kwamba kwa mfano ukisema kwamba tumetunga sheria ya kuzuia wanyamapori, yani sheria ya wanyamapori, au yani sio ile sheria, sio kwa ajili ya wanyama. Sheria ile inaongoza watu wote wanaohusika kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo ndio maana utungwaji wa sheria lazima ufuate taratibu. Hata ukienda bungeni kama kuna jambo lolote serikali inaona kwamba kunatakiwa kutungwa sheria, kuna utaratibu wake. Kuna taratibu ndani ya sekta yenyewe ya serikali, alafu likishatoka kule nje jambo linapelekwa bungeni, muswada utasomwa kwa labda kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, inajadiliwa na kupitishwa. Kwa nini mchakato wote huo? Kwa sababu sheria ni mali ya watu. Kadhalika kanuni, kwa sababu kanuni inakwenda inayo ni kama sheria, basi inakwenda inahusu maisha ya watu. Kwa hiyo nayo ina mchakato wake, kwamba ukitaka kutunga kanuni, iwe ni kanuni labda za habari, kanuni kama hii ya tozo, sharti uweze kuwaona wadau husika. Kwa nini wadau? Kwa sababu nimesema kanuni hizo hazikuhusu wewe unayetunga, zinahusu maisha ya watu. Na hii yote inapata nguvu kwenye katiba ya nchi. Katiba ya nchi imetaka kwanza, imetoa mamlaka kwamba mamlaka na madaraka yanatoka kwa wananchi kwenye hiyo ibara ya 8, lakini inakwenda mbali sehemu zingine. Kwa mfano ibara ya 18 inatoa haki ya kila mtu kupewa taarifa ya wakati wowote kuhusu masuala yanayohusu maisha yake. Sasa kama nilivyosema, wewe mchakato wote huo. Kwa hiyo sisi ndo tulichokwenda kuomba mahakama ituruhusu kufungua maombi hayo ili mahakama ipitie, yani ifanye judicial review kuona kwamba je, yani mahakama iangazie jicho lake kwenye kanuni hizi, kwamba je, iweke kwenye mzani kanuni hizi kwamba zilifuata taratibu zote.
Mwamko wa wananchi sasa ulikuwaje baada ya hapo? Ulipata respond yoyote wananchi kuambia bwana hapa bwana ulichokifanya bwana, mbona kama vile unapingana na serikali ama umefanya vizuri?
Niseme tu kuna dhana potofu sana ambayo lazima kama wanahabari waweze kuelimisha umma. Mtu yeyote anayekwenda mahakamani kuweza, anatumia njia ya mahakama kuweza kuhoji na kuomba mahakama ifanye 1 2 3, nasema ni mtu wa kutiwa moyo, ni mtu wa kupendwa, kwa sababu anafanya nilisema hapo mwanzo kwamba anaisaidia, ana mahaba makubwa na serikali, ili serikali hiyo ibaki kwenye mapenzi yake na wananchi na isichepuke. Kwa hiyo ukiona tuko mahakamani kwa ajili ya kwamba kuna sheria fulani, tuna mahaba tuna hiyo serikali kwamba nyie tunawakumbusha mapenzi yenu na waajiri wenu wananchi, msichepuke. Yeah.
Na kwa kumalizia, baada ya siku ile kwenda kufungua kesi yako hii ambayo inahusiana na masuala ya kanuni za tozo, taarifa mbalimbali zilisambaa zikidai kwamba bwana Odero kuna aliyompata huko, nyingine zikasema bwana Odero ametekwa na watu wasiojulikana na vitu, yani taarifa zikawa nyingi kwa muda ule. Wengine tukakupigia mpaka simu zikawa hazipatikani, tukasema bwana haya mambo yatakuwa nani. Tukaona kwenye taarifa mbalimbali za makundi ya WhatsApp na nini, tunaona bwana tumtoeni kwanza Odero huyu, huenda aliko sio salama zaidi. Tunataka kufahamu. Baada ya hapo pia wanasema kwamba uliitwa uhamiaji kuhojiwa uraia wako na vitu kama hivi. Hili lina ukweli wowote?
Sikutekwa. Kwa hiyo hilo niliweke wazi, hakuna aliyeniteka. Mimi nilikuwa mzima nikiendelea na majukumu. Na nafikiri tukio lilitokea siku moja kabla mimi kesho ni Dar es Salaam kwa ajili Mahakama Kuu kuhudhuria kwenye kesi. Sasa mimi kilichotokea ni kwamba kuna mtu alipiga simu akijitambulisha kwamba ni afisa kutoka idara ya uhamiaji, akinitaka nifike ofisini kwao kwa ajili ya kuhojiwa uraia kadri alivyoongea. Sasa na mimi kwa sababu simu yangu haina teknolojia kwamba ukinipigia itaonesha sura yako, itaonesha ulipo, itaonesha cheo chako, itaonesha na ofisi unayofanya kazi na itaonesha na sababu. Kwa mimi nilimuelekeza tu kiungwana, kiubinadamu, kiutakatifu kwamba aniandikie majina yake, ofisi anayofanya kazi, cheo chake na sababu za kuniita ili niwe nazo kama na mimi ni ushahidi. Kwa sababu kwa mfano kama nilivyosema, simu yangu haina teknolojia hiyo ambayo inafanya kila kitu kwamba ukipiga kwa hiyo unakuwa umejiondolea wasiwasi, umejiridhisha pasipo shaka. Kwa na mimi nilitumia tu haki ambayo huwa polisi mara nyingi wanatusisitiza kwenye simu, epuka matapeli, epuka hiki. Kwamba Sio tu kuhisi kuwa ni tapeli.
Ukahisi leo ni tapeli.
Nilitumia tu mafunzo na maelekezo ambayo jeshi la polisi huwa wanatuambia. Kwa hiyo mara nyingi ukipigiwa simu, si unatumia sasa akili na mafunzo ambayo umeelekezwa na watu wa hawa kwamba ufanye hivyo. Kwa hiyo na mimi nilitumia hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu tulielewana.
Kwa hiyo baada ya hapo hakuna popote ambapo ulikwenda?
Tulielewana.
Mlielewana kwamba?
Yaani maana yake tulielewana, yeye aliyepiga na aliyepigiwa. Kwa hiyo tulielewana.
Kwamba andike maelezo.
Tulielewana. Kwa hiyo kwa maana kwamba hayo yaliisha.
Wewe umesema kwamba ulimpa maelekezo kwamba aandike anapotoka na nini na sababu.
Nilimsihi kiutakatifu, kiubinadamu na kisheria.
Alifanya hivyo sasa?
Sasa kama hakufanya.
Na wakati alipiga simu hakujitambulisha yeye anatokea mkoa gani?
Nimesema yani simu yangu haina teknolojia ya kuonesha sura yako. Kwa hiyo yeyote anaweza akasema, kwani kwa mfano mimi nikimpigia Korumba simu na nikasema mimi ni padri wa kanisa Katoliki Mavurunza, atajua kwamba ni padri kweli?
Na mbona sasa simu zako zilikuwa hazipatikani kwa siku ile?
No, simu kutopatikana ni kwamba mawasiliano, simu yangu kwanza ilikuwa na shida. Kwa hiyo nilisahau chaja yake. Kwa hiyo siku, yani simu haikuwepo kweli hewani.
Na ulivyorudi hewani ulikuta miss call ngapi kwenye simu yako, zile respond za watu kwamba bwana Odero tulikuwa tunakutafuta sana kwa taarifa 1 2 3?
Hapana, unajua mimi simu kila mmoja anakuwa na labda anakutafuta kwa sababu zake. Mimi ni baba wa familia. Kwa wife anaweza akanipigia kwa masuala ya nyumbani. Kijana wangu au vijana wangu wanaweza, ninao marafiki nao watu tunaofanya nao kazi. Kwa kila moja unaweza kukuta missed call, lakini kwa kila moja kwa missed call inahusu ya ninao marafiki ambao pengine wangeniita kwenda kula nyama. Kwa hiyo unaweza ukakuta nao.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote ambalo lilikupata baada ya kufungua nani kulingana na zile taarifa za mitandaoni?
Ya tatizo sasa, unajua hata watu kusema hivyo wanaweza wakasema kwa sababu labda ya hisia mbalimbali na matukio ya huko nyuma duniani yanayoendelea duniani. Kwa hiyo sasa sisi tuwashukuru wote ambao walionesha labda kuguswa, kwa sababu ukipata jambo alafu ukaona watu wanaguswa, manake kwamba hao watu wameguswa. Kwa hiyo na ni kuwashukuru hao watu kwamba nchi yetu bado ina utakatifu, ina umoja. Yaani jambo linapomtokea mtu basi ile spirit ya umoja na mapenzi kwa watu hao, basi kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu.
Aitwa Odero Charles Odero. Yeye Ni mwanaharakati wa haki za binadamu, alifungua kesi ya kupinga kanuni zinazohusiana na masuala ya tozo. Lakini tumezungumza mengi kutoka kwake aliyoyasema kwamba bwana yeye aliitwa uhamiaji na vitu kama hivyo. Nadhani majibu umeyasikia kutoka kwake. Mimi naitwa Alfonsi Kusaga,